Ni huzuni na majonzi vimetawala nyumbani kwa familia ya Daudi Mtuwa iliyopoteza watu watano wakiwemo watoto wanne waliopoteza maisha kutokana na msongamano mkubwa wa watu walioshiriki shughuli ya kuaga mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Tukio hilo limetokea Machi 21 mwaka 2020 katika uwanja wa Uhuru ambapo waliofariki dunia ni Susan Mtua pamoja na watoto wake Nathan na Natalia Mtua, Michele Mtua pamoja na Chris Mtua. Mama mzazi wa Michele, Huruma Mpiluka, amesema.
Jina langu naitwa Huruma Mpiluka na mtoto wangu ambaye amefariki anaitwa Michelle Mtua. Mtoto mwenyewe alikuwa na hamu ya kwenda kuaga. Kwa hiyo sisi hapa tunaishi kama familia, mwenzangu ambaye tumeolewa wote hapa kwenye huu mji, na watoto wake pia walikuwa wanapenda sana, walikuwa wanalilia kwenda kuaga. Kwa hiyo mama mke mwenzangu, yani mama wa watoto wengine pia watoto wake, huyo mama amefariki pia, ambaye tumeolewa sehemu moja, akasema ataenda nao. Kwa hiyo Jumapili waliamka mapema mno, akaondoka hapa nyumbani saa 12 kasorobo. Yes, hivyo walivyofika kule tukawasiliana, wakanitumia picha, wamefika salama, wamekaa vizuri. Basi tukajua everything is okay. Mida ya saa sita sita na shemeji yangu akajaribu kumtafuta ili ajue wanaendeleaje, wamemaliza au la. Simu yake ikawa haipokelewi na message haziwi delivered. Basi baada ya muda kuna mtu akampigia simu akamwambia, huyu dada amezimia, vifaa vyake utavikuta kwa mkuu wa wilaya wa Kinondoni. Basi ndo tukajulishana hizo habari, tukasema tusubiri baada ya saa moja, masaa mawili, tumejaribu kupiga ni hivyo hivyo. Mwisho baadaye shemeji zangu wakaamua kwenda kule kuwafuatilia. Basi wameenda kule ndo wakakutana na vitu kama mlivyosikia. Asante.
Kwa kweli mimi naitwa Illuminata Soko. Mtoto wangu binti yangu Susan kwa kweli alikuwa anampenda sana Magufuli, lakini sikutarajia kwamba angeweza kufunga safari kutokana na msongamano ule na jinsi alivyokuwa anaogopa corona. Yaani yeye alikuwa ni kipaumbele sana katika kusema kwamba tujizuie katika misongamano. Nilishtushwa sana na taarifa kwamba alitoka kwenda na watoto kumuona Magufuli. Lakini nakumbuka kwamba jana yake alikuwa ananiletea keki, lakini alikutana na mdogo wake. Sasa wakati analeta keki, ambapo ilikuwa ni Ijumaa, kulikuwa na msafara. Kwa hiyo walizuiwa muda mrefu kwenye foleni. Kiasi kwamba wakati naongea naye usiku nikamuuliza vipi, akasema tumekwama kweli kwenye foleni, tungejua tusingeondoka muda huo, msafara wa Magu ndio ulikuwa unapita. Kwa hiyo alikuwa na watoto wake wawili ambaye ni Nathan na Natalia. Sasa wale watoto kesho yake nasikia wakawa walivyorudi usiku ule, wakawa wanasema wanataka waende uwanja wa Taifa. Na yeye mwenyewe alikuwa anataka kwenda uwanja wa Taifa. Aliwaambia wengi katika familia kwamba hata mama alimwambia kwamba mama mkwe wake, mama unataka kwenda? Mama akasema mimi siwezi kwenda huko. Akawaambia wengine wengine. Kwa hiyo wale waliokubali, watoto ndio walilia sana kwa sababu nafikiri msimamo wa mama kwa Magufuli.
Anaitwa Christian. Tulimwambia Magufuli amefariki, alirudi sema tumetangaziwa shuleni. Nikamwambia yeye, akasema sawa, ila wakimuaga Dar es Salaam si tutaenda mama? Nikamwambia mimi siwezi kwenda, tutaona kwenye TV. Akanambia sawa. Mimi nikabaki. Kwa nilikuwa nimetoka nikarudi. Jana siku nzima nimeshinda ndani, nimekaa tu. Nikaona tu simu anapigiwa mume wangu. Anasema Suzi kazimia, simu amepigiwa na mtu. Nikamwambia basi nendeni. Akasema watatupa taarifa, umetuambia twende sijui Ilala huko Temeke. Nikamwambia sawa. Ikafika saa 10 nikamwambia mbona hamuendi?
Akasema tunaenda, namsubiri Denisi ndo mume wake Suzi. Wakajiandaa wakaondoka. Kufika kule akanipigia simu, umetoka? Nikamwambia sijatoka. Msitoke, usitoke. Taarifa kama zinaonekana sio nzuri. Nikamwambia kwa nini? Akasema ndio hivyo. Nikabaki ndani. Nimekaa naanza kupika chakula cha jioni kama nawasha tu gesi. Msichana wangu wa kazi anakuja analia, anaita dada, dada Suzi hayupo, mke mwenzio hayupo. Nikamwambia sio kweli. Nimekaa kidogo, nasikia anapiga tena mayowe, dada Michelle hayupo. Nasema hapana mimi. Nakaa kidogo, naambiwa Suzi na watoto wake wote wawili. Nikasema hamna, sio kweli. Majirani wakaja, mama Chris nini? Nikamwambia mimi sijui. Tukaja juu kwa mama mkwe, taarifa zinakuja na Chris na Nasani wote wamekufa. Asante mama. Naitwa Lilian Magobo. Amina, nashukuru. Asante, asante sana.
Kaka mkubwa wa familia hiyo, Gerard Mtua, amefanya mahojiano na Mwananchi Digital na kusema familia hiyo iliongozwa na Susan. Amesema aliondoka na watoto hao saa 11 alfajiri pamoja na dada wa kazi ambaye hadi sasa bado hajaonekana.
Mimi naitwa Gerard Mtua, ni kaka mkubwa wa familia hii ya watoto wa marehemu Mzee Mtua. Jana majira ya alfajiri, baadhi ya wanafamilia hapa wapatao 6 walienda uwanja wa Taifa kwenye tukio la kumuaga hayati marehemu Rais John Pombe Magufuli. Inasadikiwa kule kulitokea kitu kama msongamano ambao ulileta shida. Jioni tukapigiwa simu na mtu ambaye hatukumfahamu akidai kwamba mwenye simu hii ambaye ni mmoja wa marehemu kwamba ameanguka. Kwa hiyo kama familia tukakimbia kule hospitali, maana tuliambiwa twende hospitali. Fika hospitali tukatafuta maudini, hakuna aliyeonekana. Tukashauriwa kwenda kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, ndio tukakuta maiti za wanandugu watano ambao ni Suzi Dennis Mtua na watoto wake wawili Nathan na Natalia, halafu pia kuna Michelle Harry Mtua na kuna Chris Alan Mtua. Kwa ujumla wanafamilia ambao wamefariki ni watano. Naam.
Waliondoka majira ya saa ngapi hapa kuelekea huko, na ilikuwaje akakusanya na watoto wa shemeji zake?
Aha, sisi hapa tunaishi kama familia. Yeye marehemu Suzi, mimi ni shemeji yangu, anakaa hapa hapa, na hao wengine ni watoto wa shemeji zake ambao wanaishi eneo hili hapa nyumbani. Kwa hiyo tunaishi kama kijiji hapa nyumbani. Kwa hiyo waliondoka hapa alfajiri kama outing tu fulani. Waliondoka na gari ya marehemu Suzi aina ya Ipsum, wakaenda nayo na walipaki sehemu nzuri. Hata tulivyoenda kufuatilia tulikuta ile gari imepaki peke yake iko sehemu, kwa maana kwamba watu wameshatawanyika wote, ile gari ilikuwa imekaa peke yake. Kwa hiyo ilikuwa tu ni dalili tosha kwamba ile shida tuliyopigiwa simu hatukudanganywa kwamba shida imetokea. Kwa gari tukaichukua, tukafanya nayo, ikaingia katika msafara wa kumtafuta hao waathirika, hatimaye tukarudisha hapa nyumbani. Na huyu ambaye hatujamuona ni msaidizi wa ndani maarufu kama dada wa kazi. Yeye aliambatana na familia hiyo, lakini mpaka leo hatujamuona, na saizi kuna wanafamilia wameenda kumfuatilia katika hospitali zingine, kwa sababu inasadikiwa kwamba kuna baadhi ya wahanga wamepelekwa kwenye hospitali zingine wakiwa kama majeruhi au wakiwa kama marehemu.
Kwa upande wake, Henry Mtua ambaye ni baba mdogo wa watoto hao alikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Henry Mtua, ni baba mdogo wa watoto na shemeji wa Suzi. Ya watoto wamefariki wanne na shemeji yangu Suzi. Chris Mtua, Alani Mtua ana miaka 11. Michelle ambaye mtoto wa pacha wangu wa Harry Mtua, hata Michelle Harry Mtua atakuwa na miaka 8 au 9. Nathan Chengo Mtua, mtoto wa Suzi, Atakuwa na miaka 6, sana mdogo, na Natalia atakuwa na miaka 5. Suza ameacha mtoto mmoja mdogo wa miaka 2. Jana baada ya kurudi hapa wote tulishtuka kuhusu habari kama hizo, kumbe wale watoto walipushi mno usiku kucha kama wanataka wakamwage Magufuli. Wale watoto walikuwa wanalia usiku. Kwa hiyo wakaona sio issue, mbona kuna watu wanaenda na nini. Kwa hiyo wakati wameenda huko wameondoka hapa nyumbani saa 11 asubuhi wakaenda huko. Kwa hiyo ilipofika mchana akashangaa mbona watu hawarudi, ndo baadaye ikapigwa simu na huyo Anonymous, ikapigwa simu ndo wakapata taarifa hizo. Ila mpaka mchana hata kuna baadhi ya picha zilitoka kwenye mitandao watoto wakiwa kwa jukwaani wamevaa hizi maski, walikuwa vizuri tu wanatuma picha kwa nyumbani kama wanaendelea. Lakini kwenye kutoka sasa na kukutana hiyo watu wanaoingia, ndio shida kaanzia hapo.
Mimi naitwa Agnes Mtua, mama mkwe. Suzi kwa kweli alikuwa ni mchangamfu, mzoefu, na ndio maana wajukuu wote walimpenda. Na ndio maana akienda mahali anaenda na wajukuu zake wote, yani watoto wake wote, wa kwake na washemeji zake. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia yake hiyo. Sasa hiyo juzi watoto akamwambia kwa twende tukamwage Rais Magufuli. Hao wengine wanasoma Jerusalem, walipelekwa na shule kwenda kumwaga Benjamin Mkapa. Sasa leo sikukuu, kwa hiyo ajua hawezi kwenda. Basi akamwambia mume wake twende uwanjani, akasema ah. Akamwambia shemeji yake mkubwa, akasema hapana. Akaniambia mimi, nikamwambia na uzee wote huu siwezi kwenda kule uwanjani. Akampigia mjukuu wangu mwingine mkubwa, mtoto wa mwanangu mmoja wa kike, akamwambia saa ngapi? Akamwambia saa 11 tuondoke. Akamwambia kama na hivyo mimi siwezi kwenda. Lakini alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli.